Hello, shalom. Kwa majina naitwa David Richard na siku hii napenda kumshukuru Mungu tena. The Lord has been good. Mungu amekuwa mwaminifu sana kwangu na kwa kila mtu ambaye amekuwa akiambatana na mafuta au neema ambayo iko juu ya kichwa changu. The prophetic is real. We are prophetic, we are angelic, we are Angels of God Ministries International. Kwa wale wote ambao ni mara yao ya kwanza kujiunga nasi, karibuni. Ni siku nzuri ambayo imejaa na utukufu wa Mungu, na siku ya leo nataka nikuambia kwamba Mungu ana neno kwa ajili yako. Siku ya leo sijaja kwa ajili ya mambo mengi, bali nimekuja kuomba pamoja na wewe. Unaamini kila mmoja wetu anapitia challenges. Sasa hivi kuna a pandemic, kuna janga la dunia ambalo linatesa mataifa, linaleta shida duniani kote. COVID-19 imekuwa situation ambayo ipo out of control, lakini I want you to understand kwamba Elohim is in control. Mungu bado yupo ameketi kwenye kiti cha enzi na he is the controller of everything. Na siku ya leo nataka niweze kutamka neno la uhai, a word of life into your spirit, your soul and your body. I don't know umekuwa ukipitia nini. Wengi wetu tunasumbuliwa na depression. Wengi wetu tunasumbuliwa na hofu, fear. Wengi wetu tunasumbuliwa na worries, mahangaiko ya nafsi na moyoni. But I want to speak a prayer. Nataka niombe ombi ambalo litaweza kukuimarisha na kuinua nafsi yako na kuijenga roho yako pia. This is the day that the Lord has made and I shall rejoice in it. The Lord says kwamba ni siku ambayo ameikusudia ili mimi na wewe kuifurahia. I want to pray against every sickness, kila ugonjwa ulioshikilia familia, laana za ukoo, laana za familia, vifungo vilivyofunga maisha yangu na ya kwako, by the power of the Holy Spirit, by the power of Elohim, ninataka niende kinyume na kila mizimu, roho za mababu, roho za mabibi, roho za laana zilizotanda kwenye koo zetu. Wherever you're from, from Kenya, Nairobi, you're from Dar es Salaam, Tanzania, you're from the UK, you're from England, wherever you are, I want to cancel that spirit in the name of Jesus. Ninasimama kinyume na chochote ambacho kinazuia kwenda kwako mbele. Kila ngome ya adui iliyofunga maisha yako. You see, unahitaji kufahamu kitu kimoja, wana Mungu. There is a time where you are fighting a spirit. Kuna wakati unapigana na roho, kuna wakati unapigana na majeshi ya maroho wachafu, and then there is a moment where unapigana with a stronghold, au kwa jina lingine inaitwa ngome. Today I want to deal with every stronghold, kila ngome iliyozuia maisha yetu kwenda mbele, every spirit, every legion of demons, anything ambayo inajiassociate with the kingdom of darkness maishani mwako, by the hand of the Lord I declare and I decree, hasira ya Mungu ikawake juu ya adui zako katika jina la Yesu. May the hand of the Lord squash and smash every enemy of your destiny. Yule ambaye ni adui wa hatima yangu mimi na yako, by the power of our God, in the name of the Lord Jesus Christ, I declare and I decree, siku ya leo ni siku ya ukombozi wangu na wa kwako pia. If there is a God in heaven, there is a man on earth that is praying. Today nataka nisimame as that prophet, that man, that guardian of your destiny, yule ambaye anaisimamia hatima yako hapa duniani. And I declare and I decree kwa jina la Yesu, may that demon be scattered in the name of Jesus. Every sickness ikaondolewa, udhaifu mwilini mwako ukachomoke katika jina la Yesu. Roho wa Mungu akakufunike, Roho Mtakatifu akawe pamoja nawe. Ninatamka baraka, amani, utulivu na afya njema nyumbani kwako popote ulipo. Sijui unaniangalia kutoka wapi, lakini nataka nikwambie yuko malaika Bwana ambaye anaitwa Rafael, ambaye ana uwezo wa kukugusa na kufikia mahali popote ulipo. If you believe, then I declare and I decree, may the angel Raphael Rafa your land in the name of Jesus. Malaika Rafael akarafa nchi yako, nchi yako ya uchumi, nchi yako ya ndoa, nchi yako ya mahusiano, nchi yako ya huduma. May the angel of the Lord rafa your destiny in the name of Jesus. I speak leo as a prophet of your destiny katika jina la Yesu. I need you to know one thing. 2021 ni muda mzuri wa wewe Kaa vizuri na Mungu kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo anarejea wakati wote. Nina shauku, I am excited in my spirit for the coming of the Lord. I am waiting for the Lord. Are you waiting for the Lord? This is the question nataka nikuachie leo. Je, wewe unamngojea Bwana kama mimi ninavyomtarajia na kumngojea Bwana? Usikae mnyonge, usikae mpweke, kwa maana mfalme anakaribia kurejea. Strengthen your spirit. Inuka tena. The Bible says a righteous man, mwenye haki ataanguka mara saba na atainuka mara saba pia. A righteous man shall fall seven times and he shall rise again seven times. Get up. Ni kosa la jinai kuanguka na kubaki chini, ila inaruhusiwa kuanguka na kusimama tena. May you rise up from every stagnation. May you rise back up from every limitation. May your destiny shine once again. May your star be seen from far in the mighty name of Jesus. Nyota yako ikaonekane mataifa ya mbali pia. Umebarikiwa kama vile nilivyobarikiwa. Angels of God imebarikiwa, Tanzania imebarikiwa, dunia imebarikiwa. We are the children of God. Sisi ni wana wa mfalme. We are the children of Elohim. We are blessed. We are destined for greatness. We come from a royal priesthood. We are sons and daughters of Jehovah. We are not going down. Up we go in the mighty name of Jesus. 2021, the year of unusual events. Ni mwaka wa mambo au matendo au matukio ambayo mimi na wewe hatutoweza kumweleza mtu mwingine maana yake, kwa maana Mungu anaenda kufanya kama alivyofanya kwa bahari ya Shamu. Mungu anaenda kufanya kama alivyofanya kwa Shadrach, Meshach na Abednego in the mighty name of Jesus. I love you. I am praying for you. Jina langu naitwa David Richard. Karibu Angels of God Ministries, karibu Dar es Salaam. Na kwa wale wote ambao wamekuwa wanajiuliza, Prophet, ninakupataje? Kuna namba unaziona hapo chini, piga hizo namba, wasiliana nasi, nami ninakungojea. Mwaka huu nategemea kuona sura yako. Mungu akubariki, ninakupenda. Shalom.